Mheshimiwa Martha Mlata, Mheshimiwa Sanzu Gwako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda tu kumuuliza Naibu Waziri kwamba wananchi wanaotumia barabara ya Sepuka kutoka Singida Ndago hadi Kizaga wamesubiri sana hiyo ahadi kwamba mnatafuta mkandarasi kwa ajili ya kwenda kuanza kuweka lami. Sasa naomba uwape jibu, maana hawana taarifa nini kinaendelea. Hiyo barabara inaanza kujengwa lini kwa kiwango cha lami? Asante.
Asante. Majibu kwa kifupi tu Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Ni lini tu mtapata fedha kuanza kuijenga?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mlata kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mlata, nikupongeze sana kwa sababu barabara hii muhimu sana umekuwa ukifuatilia. Maana ulikuwa kila wakati anazungumza juu ya ujenzi wa daraja la Sibiti. Lakini niseme tu kwamba tunatafuta fedha, tukipata fedha ujenzi wa kipande hiki utaanza ili kutuunganisha na eneo hili la daraja la Sibiti. Lakini kitu kizuri ambacho niwafahamishe wananchi na Mheshimiwa mbunge ni kwamba baada ya Rais kutuwekea jiwe la msingi katika ujenzi wa daraja la Sibiti ambao ni sehemu ya muunganiko wa barabara, Mheshimiwa mbunge unauliza kwamba sasa tuna kilomita 25 ambazo zitaongezwa pale ili sehemu korofi yote tuwe na kipande cha lami. Kwa hiyo hizi ndio taarifa mpya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge uzichukue ili wananchi wajue kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha sasa wananchi wa Singida tunawaunganisha na mikoa ya Simiyu, mikoa ya Shinyanga, mkoa wa Mwanza kupitia katika daraja la Sibiti, ikiwa barabara hii muhimu ya kutoka Sepuka Ndago Kizaga. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara anayouliza ni hii ambayo inapita kuja kwenye jimbo la Mheshimiwa Mwigulu. Tunaendelea na usanifu Mheshimiwa Mwenyekiti wa barabara hii. Yaani wewe radhi, nilikuwa nafikiri barabara imekuwa ikipigia kelele muda mrefu. Tunaendelea na usanifu, tutafanya usanifu wa barabara hii. Bunge hili limepitisha milioni 200 kwa ajili ya usanifu wa kipande cha barabara. Kwa hiyo barabara hii baada ya usanifu tu Mheshimiwa mbunge, tutajenga barabara hii ili tuende kutoka eneo la Kizaga. Na mimi barabara hii nilitembelea kuiona usumbufu wananchi walipata wakati wa mvua.
Asante Mheshimiwa Sanzu Gwako.